Mama amesema juzi ameenda kuzaa kiumbe ambacho ni cha uchawi juzi.
Mwaka 2004
Mwaka 2004, miaka kama 20 nyuma.
nilibeba ujauzito, nikazaa mtoto amekufa.
Ndiyo mama. Ndiyo.
Nikakaa kuanzia 2004 mpaka mwaka huu nilikuwa sijawahi kubeba ujauzito.
Miaka 20 akawa hajabeba ujauzito.
Mwaka huu mwezi wa 9 nilibeba mimba.
Mwaka huu mwezi wa 9.
Kila nikienda kupima mimba haionekani. Muda huo matiti yamejaa, tumbo limejaa. Nikipima haionekani. Kuanzia huu mkutano umekuja hapa, nilikuja hapa nikaombewa na wachungaji Ijumaa kuamkia Jumamosi usiku saa 3 nilienda kujifungua kituko. Lilikuwa ni jitu jeusi, sikulijua kwamba ni nini. Mpaka mimi mwenyewe niliogopa mpaka kuangalia, nikakimbia.
Nasikia hayo. Unasikia mtu anaenda juzi ameenda kujifungua lijitu jeusi, hajui ni kitu gani. Hivi mbona tusiende polepole tu? Tusiende haraka eti. Kwenye mambo kama tusiende haraka. Kwa hiyo juzi usiku umeenda kujifungua. Ulienda kujifungulia wapi? Chooni au?
Nilisikia kama nabanwa na haja ya kwenda kujisaidia haja ndogo, nikazunguka nyuma ya nyumba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kufika nikachuchumaa kukojoa, mkojo haukutoka, ndo likatokea hilo lijitu hilo.
Maisha hivi. Kina mama huko, hembu wazeni tu.
Kwa hiyo nashukuru Mungu ameniponya. Sasa hivi mimi ni mzima.
Hembu keti hapo, hembu keti, mpeni kiti mama akae kwanza. Kaa kwanza.